Hey guys, this Bible Everlasting Message group, and in this group we are going to share many things. So before I continue, just like there, subscribe so that you'll be getting each and every update. So kuhusiana na kundi hili tutaweza kuangalia mambo mengi zaidi, mambo mengi kuhusiana na Biblia, kwa maana ni neno la milele. Maandiko ni maandiko ya milele na ni ya Mungu. Kwa hivyo tunaenda kuangalia kiasi mambo ambayo tunaweza kuchambua zaidi kupitia hii group ya Bible Everlasting Message. Na kwa hivyo kwa pamoja nami kwa sasa tunapoenda kuangalia maandiko machache ili sote tuweze kujifunza na Mungu aweze kutubariki kutoka hayo. Kwa hivyo ningependa tu kuweza kusoma kuhusiana na maandiko. Tunaposema Bible Everlasting Message, hii ni ujumbe ambayo ni kuu, mambo na Zaburi na Injili. Hii ni mambo ambayo ni makuu, ambayo ni maandiko ya Roho Mtakatifu, na tutaenda kuangalia hiyo kwa muda huu. Nikisoma katika Timotheo wa pili 3:16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila jema. Kwa hivyo kupitia kwa haya maandiko tunaweza kupata kuonywa, tunaweza kupata pia kuongozwa, na pia tunaweza kuwa watu kamili mbele za Mungu kupitia kwa maandiko matakatifu. Watu wengi huweza kujiuliza kuhusiana na Biblia. Biblia ni kitabu aina gani? Ni kitabu aina gani? Lakini Biblia ni kitabu ambacho imeandikwa. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo viliweza kuandikwa na manabii wa kitambo na hata mitume. Kwa mfano Isaya, kitabu cha Isaya iliandikwa na Isaya. Ukiangalia kitabu cha Danieli, Danieli ndiye aliyeweza kuandika kitabu hicho pia. Ukiangalia vitabu vingine pia utapata waliandika. Ukiangalia kitabu cha Wakorinto ama Warumi, ni Paulo ndiye aliyefanya kazi hiyo. Kwa hivyo tuna jukumu ni kwetu sasa tukiwa Wakristo ili tuweze kusoma, na si Wakristo tu, Biblia ni ya kila mtu. Kwa maana Yesu kupitia kwa Biblia tunaweza kwenda kujua mambo mengi. Tunaenda kujua kuhusiana na muumbaji wetu ambaye ni Mungu pekee. Tunaenda kujua kuhusiana na Yesu Kristo. Tunaenda kujua kuhusiana na Roho wake Mtakatifu ambaye anafanya kazi kila wakati. Tuweze kuangalia zaidi kuhusiana na maandiko. Tunaenda pamoja hadi kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:17. Yohana Mtakatifu 17:17 inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Oh, kumbe hili neno la Mungu ndiyo kweli katika maisha yetu. Neno la Mungu ndiyo kweli. Na pia tukiangalia zaidi kuhusiana na Biblia, jinsi nilivyotanguliza, iliweza kuandikwa na manabii wa kitambo hata mitume. Na Roho Mtakatifu ndiye aliyewaongoza. Tunapoenda kuangalia katika Petro wa kwanza 1:9. 1:9 hadi 12. Nitasoma haraka. Inasema, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari za wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kumbe Roho wa Kristo alikuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu, wale waliowahubiri kwa Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Kumbe Roho Mtakatifu ndiye aliweza kufanya kazi hii. Aliweza kuongoza hawa manabii ili waweze kuandika vitabu tofauti tofauti ambayo iliweza kukusanywa kisha ikaitwa Biblia, ambayo jina rasmi ni Maandiko Matakatifu. Kwa hivyo tunapoongelea Bible Everlasting Message kupitia kwa kundi hili ama in this group, tunaenda kuangalia mambo mengi kuhusiana na uchambuzi wa Biblia. Tutaweza kuchambua Biblia, tutaangalia pia mambo mengi ambayo yamo hapa ndani ya Biblia ambayo tunaweza kujifunza kupitia Biblia hii ili tuweze kujua. Kuna mengi huenda hatujui, lakini kupitia kugawanya mawazo namna hii tutaweza kujua mambo mengi. Tutaweza kujua mambo mengi kabisa. Tuweze kuangalia jambo kidogo tu. Jambo kidogo. Yohana Mtakatifu 3:16. Yohana Mtakatifu 3:16. 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ni jambo gani hili la ajabu ambalo ni pendo kuu la Mungu wetu Baba, kuweza kutuma mwanawe pekee ili aweze kuja hata kufika duniani hii ambapo wazazi wetu wa hapo awali ambao ni Adam na Hawa waliweza kuanguka wakiwa pale bustani la Edeni kwa kukosa kutii amri za Mungu. Kwa hivyo Yesu Kristo akaweza kuja duniani hii ili aweze kuwa mwokozi wetu. Alipokuja akaweza kufa kwa ajili yetu. Na kwa hayo yote tukaahidiwa uzima wa milele. Uzima wa milele tuliahidiwa kivipi? Tunapata katika pale pale Yohana Mtakatifu 3:36 inasema, amwaminie mwana yu na uzima wa milele, asiyemwamini mwana hana uzima wa milele, bali ghadhabu ya Mungu itamkalia. Ndugu zangu, kupitia kwa Biblia peke yake tunaweza kupata hiyo imani ya kuweza kumwamini mwana. Tunaweza kupata kumwamini mwana ambaye aliweza kuja ili akatufilia. Ukimkana, unamkana Yesu kuwa mwokozi wako. Ila tunajua kuwa Yesu ndiye mwokozi wetu. Yesu ndiye mwokozi wetu. Tuweze kuangalia pia fungu lingine hapa. Katika pale pale Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo uzima wa milele ili tuweze kujua Mungu wa pekee ambaye ni Mungu Baba na Yesu Kristo pia ambaye ni mwokozi wetu, ambaye pia ni mwana wa Mungu aliyeweza kumtuma kutoka mbinguni akaweza kuja hapa duniani ili aweze kutufilia. Na hiyo ndio uzima wa milele. Unapokana jambo hilo, hauna uzima wa milele. Na kupitia kusoma kwa Biblia hili takatifu ambaye pia ni silaha, tutaenda kuangalia hilo. Biblia ni silaha. Lazima tuelewe kuwa tunapokuwa katika dunia hii, tumo katika vita. Kuna vita ya mambo mawili. Mambo ya utakatifu ambaye ni ya Mungu, na kuna mambo ya uovu ambaye inaletwa na Shetani. Shetani aliyekuwa malaika kuu kule mbinguni kwa jina la Lucifer Aliweza kuangushwa pale alipopata kiburi na kuweza kuona na kuweza kutaka kuwa na sehemu ama cheo moja na Yesu Kristo. Ndipo akaangushwa unaposoma katika Ezekieli 28:12 unapoanzia pale. Kuna mambo mengi tunaweza kuenda kujua, tunaenda kujua hapa. Kwa hivyo katika vita hii Biblia ndiye itakuwa silaha yetu. Kuna mambo ambayo tunastahili kutumia Biblia, na kupitia kwa Biblia tunaweza kupata kupitia Biblia ni kama Mungu mwenyewe ndiye anatuongelesha moja kwa moja. Na pia kupitia Biblia tunaweza kupata mafundisho makuu kuhusiana na Mungu wetu, kuhusiana na jinsi ambavyo tunastahili kukaa tukiwa katika dunia hii. Dunia hii imejaa dhambi, na kila wakati wanadamu wanaangukia katika dhambi. Lakini kupitia kwa Biblia Mungu ataweza kutuokoa. Kwa hivyo Biblia ndiyo neno la milele. Ni neno la milele hata ifikapo Yesu atakaporudi mara ya pili. Kwa hivyo itakuwa silaha yetu. Tunaposoma katika Wakorinto wa kwanza 6. Wakorinto wa kwanza, tunaposoma katika Waefeso, samahani, Waefeso 6 tunapoanzia pale 12. Waefeso 6:12 nasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani, na kufungiwa miguu yenu utayari upatao kwa injili ya amani. Katika 13 inatueleza kuhusiana na injili ya amani. Inasema na kufungiwa miguuni utayari tupatao kwa injili ya amani. Kwa hivyo hii mambo ya injili ambayo pia ni maandiko matakatifu ni pamoja na silaha ambazo tunaambiwa hapa. Silaha ambayo tunaweza kupigana na majeshi makuu wa wale mapepo wabaya tunapokuwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ni jukumu gani kwetu kuweza kujua ukweli huu na kuweza kushika Biblia? Mambo haya tunapoendelea kuongea, unaweza tu kunakili hapo chini ili baadaye uweze kujisomea. Kwa hivyo ni nini kuu ambalo Mungu ameweza kutuwekea mbele yetu? Ni pendo gani hadi tunaweza kuwa na Biblia kama hizi ili tuweze kuongoza kupitia kwa Biblia ni silaha yetu na hatuwezi kuacha. Na mambo yote tunaweza tutaenda kuongelea hapa hapa. Tutaongelea mambo na afya, tutaongelea mambo na Bible study, na mambo hata ya unabii na hata roho ya unabii. Na yote tunaenda kuongea hapa hapa. Kwa hivyo kila wakati kwa pamoja nasi Mungu atakuongoza tunapoenda kugawa neno hili kila wakati kupitia kwa Roho wake Mungu Mtakatifu. Sote tutakuwa washindi. Sote tutakuwa washindi. Na tutakapofika mbinguni itakuwa ni furaha kwetu sote wapendwa, kuona wapendwa wetu tutapokuwa pale tukisherehekea, tukiimba wimbo wa Musa na Mwana Kondoo. Itakuwa ni furaha gani? Mimi nitakuwa na furaha, wewe utakuwa na furaha. Kwa hivyo kila mtu tuwe tayari, tuweze kuweka taa zetu Bila kuzima. Kama wale tuweze kuweka taa zetu bila kuzima, ambayo ni imani yetu. Imani yetu isiweze kuzimika hata kwa wakati mmoja. Tuweze tu kumwangalia Yesu Kristo ambaye aliweza kufa pale msalabani, na kupitia kwake tutapata wokovu. Kwa hivyo, ndugu zangu, tutakuwa pamoja. Uendelee kuangalia video nyingi ambazo zinakuja, na kupitia kwayo tutaweza kujifunza mengi. Kwa wakati wa sasa, na hebu Mungu aweze kuwabariki na awaongoze. Asante.